Yesu azomara iminsi 3 mu mva.
Ilipofika siku ya tatu,
Hageze umunsi wa gatatu, kubera ko cyari igihe cyo kuzuka,
kwa sababu ni wakati ya ufufuko, hata kama kulikuwa jiwe la toni 2,
naho hari ibuye ry'amatoni abiri ku rubavu rwiwe, naho hariko iminyororo n'ishashara,
hata kama kulikuwa minyororo, hata kama kulikuwa askari walinzi,
naho hari ingabo zicunze iruhavu, kubera ko igihe cyari cyageze, Yesu yavuye mu mva kandi yagendagenza Yerusalemu.
kwa sababu wakati ilikuwa imefika, Yesu alitoka kaburini na alitembea Yerusalemu. Na mimi ninasema kifuniko inayokufunika iondoke sasa, maana wakati yako imefika.
Nanje ndavuga ngo imifuniko igufundikiye itembagare bikitwa ubu, kubera ko igihe cyawe kigeze, igihe cyo gushyirwa hejuru kwawe cyageze, igihe cyo gushyirwa hejuru kwawe cyageze, igihe cyawe cyo kubaka cyageze.
Wakati ya promotion yako imefika. Wakati ya kazi yako imefika. Wakati yako ya kujenga imefika. Hautaendelea kupanga hata kama hauna uwezo sasa.
Ntuzoguma upanze neda, ntuzoguma uri ngawe masikini.
Mungu ataweka njia,
Nata amafaranga ufise, Imana izoshiraho inzira, kuko igihe cyageze.
maana wakati imefika. Sema kwa sauti, wakati yangu imefika.
Vuga ati igihe canje cyageze.
Sema tena, wakati yangu imefika.
Subira ati igihe canje cyageze.
Kama wewe uikubali, uiachie jirani, mwambie basi jirani, wakati yako imefika.
Niba utavyakiriye, bwira mugenzi wawe ati igihe cyawe cyageze.
Haleluya.
Haleluya.
Kanuni ya tatu,
Ingingo igira gatatu,
lazima kuelewa watu muhimu watakao kusaidia kumiliki.
ni ngombwa utahura abantu b'ikimazi bazogufasha gufatamira akarere kawe.
Sikia,
Umviriza neza,
hauwezi kufaulu na watu wote,
ntushobora kuroranirwa mu igugu ry'abantu bose muri kumwe,
na sio watu wote ni muhimu kwako.
kandi si abantu bose ari ab'ikimazi kuri wowe.
Ukienda kumuuliza Nuhu shauri,
Ugiye gusaba impanuro Nowa,
atakwambia kiomboombo ni mnyama mbaya,
yokubwira ati ikibombobombo canke igikona n'igikoko butindi kibi,
kwa sababu wakati alikuwa ndani ya safina
kuko igihe yari mu bwato
aliituma iende kuangalia kama ardhi imekauka,
yagitumye kuraba yuko isi yakamye,
ikakuta minofu ya watu kule,
gisanga hari imisoso y'abantu bapfuye muri ryo wa mwuzure,
kikabakia kukula kikurudi.
kijaye kumacirira inyama z'abantu hiyo nticagarutse.
Sasa ukimuuliza Nuhu kiomboombo ni mnyama mzuri, atakwambia.
Rero bajya bati mbega no igikona kiba ari igikoko kizakubwira ati reka reka ubwo butindi.
Lakini uende uliza Elia.
Ariko rero ubaze Eliya,
Ukimuita Elia,
wahamagaye Eliya,
muulize kiomboombo ni mnyama mzuri,
bati mbega igikona kiba ari igikoko cyiza ga Eliya?
atakwambia wewe hakuna nyama mzuri kama kiomboombo.
Abwira ati nta gikoko cyiza kiriho nk'igikona.
Mimi nilikuwa na njaa, nataka kufa na njaa.
Kije nari nshonje, ndi mu kwicwa na kigoyi,
Kiombo, hakuna nyama ilikuyaka, lakini kiomboombo iliniletea nyama ya kuchomewa.
nta nyama yaje, ariko igikona cyanzaniye inyama yokeje.
Katia mtu mwa mkono, mwambie mtu fulani anaweza kuwa mbaya kwako,
Hamugeza w'ikiganza, ubwiye ati umuntu kanaka ashobora kuba mubi kuri wewe, ariko ari mwiza kuri jewe.
lakini ni mzuri kwangu. Ndio maana umwache karibu yangu.
Nico gituma mundekera gume ngaha, mundekera gumaha. Alo, ntumunyirukanire, mureka gumaha, ntukoreko.
Hamuyaelewa?
Ntimurabitahura.
Kama unataka kwenda kumiliki
Niba ugomba kuja kuganza mu karere kawe,
kwenye eneo lako, chagua watu muhimu.
hitamwo abantu b'ikimazi.
Mungu akitaka kubeba kwenye vitu vikubwa,
Imana igomba gutwara mu bintu bikomeye,
anakuandalia watu wa kukusindikiza,
itegura n'abantu baguherekeza.
anakuandalia watu ambao watakushika mkono.
Urumva, irashiraho n'abazogufata amaboko ngo ntugwe.
Elewa hii,
Kano karere, tahura ibi:
elewa hivi, kila kitu unachohitaji
ikintu cyose ukeneye,
Mungu hakiweke mbinguni,
Imana ntigishira mu ijuru,
amekiweka ndani ya watu.
yagishize mu maboko y'uwundi muntu ari ngaha.
Chochote kenye unahitaji
Icyo ukeneye cyose
hakiko tena mbinguni,
niki kiri mu ijuru, kiri ngaha Mu maboko y'umuntu umwe.
kiko hapa ndani ya mtu Lakini ili ukipate,
Ariko kugira ngo ukironke,
lazima uelewe nani anabeba furushi yangu,
ni ngombwa umenya ninde afise umugabane wanje, ninde yikoreye umugisha wanje, ninde nyenyeri yo kumperekeza.
ni nani anabeba baraka yangu, nani nyota ya kunisindikiza.
Haleluya.
Hata kama uwe shujaa,
Nawe waba uri umuhizi gute,
hata kama uwe na werevu,
nawe ufise ubwenge no gutahura kurenze, nawe waba uri igitangaza cy'umuntu, urakeneye umuntu,
hata uwe wa ajabu, unahitaji mtu, unahitaji mtu,
uracyakeneye uwundi muntu,
unahitaji wa kukusaidia,
uracyakeneye umuntu agufasha,
unahitaji mtu wa kutembea na wewe.
uracyakeneye umuntu agendana nawe.
Hata Yesu mwana wa Mungu
Na Yesu umwana w'Imana
alihitaji mtu wa kumsaidia kubeba msalaba
yarakeneye umuntu amufasha kwikorera umusaraba
kusudi aifikishe Goligota.
kugira ngo awushikane i Goligota.
Na Samsoni ule shujaa
Na Samusoni cya kigatanya,
mwenye alikuwa anaua watu bila upanga,
umwe yica umuntu akamuca umutwe ata nkota akoresheje,
alihitaji mtu wa kumuonesha nguzo ya hekalu ya Wafilisti.
yarakeneye umufasha kumenya hari ingunzu canke inkingi y'ingoro y'Abanyefilisitiya.
Daudi na upako yake yote
Dawidi n'amavuta yiwe yose
na kupiga nzenze vizuri
no gucuraranga inanga neza kwiwe n'ubushobozi bwo kwica idubu n'intare ata nkota,
na uwezo ya kuua simba na dubu bila upanga, alihitaji mtu wa kumtaja mbele ya Sauli.
yarakeneye umuntu amuvugira imbere ya Sawuli.
Ninakuombea Mungu aliye hai
Ndagusengera ku Mana nzima, izana umuntu w'ikimazi ku bwawe, izana umuntu w'ikimazi bwa Afurika y'ibitangaza, izana umuntu w'ikimazi bw'ishengero rya Isirayeli.
alete mtu muhimu kwa ajili yako, alete mtu muhimu juu ya Afrika juu yako, alete mtu muhimu juu ya kanisa la Israeli. Pana mtu muhimu kwako
Hariho umuntu w'ikimazi ku bwawe kugira ngo ushobore kuragwa ishamvu yawe.
ili upate kumiliki hata biashara
No mu rudandazwa kugira ngo ruranirwe, urakeneye umuntu.
ili ifaulu, unahitaji mtu. Hata huduma,
No mu ibango umuhamagaro, no mu biro,
hata ndani ya office, kila eneo Mungu amekuweka,
buri karere Imana igushizemwo, urakeneye umuntu w'ikimazi.
unahitaji mtu muhimu. Na ndio maana unapokuwa naomba,
Nicyo gituma ndiko urasenga, usenga utubwira Imana ngo
mwambie Mungu, ondoa watu wasiofaa kando yangu
kuraho abantu b'imburakimazi ku nzira yanje, maze unzanire ab'ikimazi.
na uniletee watu muhimu. Leta watu muhimu watakaonipeleka mpaka kwenye miliki yangu.
Zana abantu b'ikimazi bazonshitsa aho nzoragwa ivyanje.
Hauwezi kumiliki bila watu.
Ntushobora kuragwa ikintu na kimwe udafise abantu.
Ndio maana unahitaji kufanya mahusiano mazuri na watu.
Nico gituma ukwiye kubana n'abandi bantu neza.
Ndio maana unahitaji kusamehe na kuvumilia watu.
Nico gituma bigusaba kubabarira no kwihanganira abantu.
Na ukiwa na mtu, uwe na moyo mkubwa,
Kandi niba ufise umuntu, ugira umutima wagutse,
kwa sababu hata Mungu siku moja alifuatilia sana mtu
kuko n'Imana umunsi umwe yarakurikiranye umuntu neza,
mpaka akasikia anataka kupata tension.
yumva Imana umutima ugira uhagarare, ugira uyivemo.
Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mtu milele.
Imana iravuga ngo umutima wanje ntuzokwama uriko urahangana n'umuntu ibihe byose.
Kama unataka kuishi na mtu,
Niba ugomba kubana n'umuntu,
elewa ni wa mzuri,
tahura niba ari mwiza, utahure ko ari mwiza,
uelewe kwamba ni wa mzuri na anawasha upande mwingine,
kandi urundi ruhande ababa igipiripiri cyangwa urwaga. Uruhande rumwe ni mwiza, ahandi araba nk'urwaga,
kwa sababu hata Mungu yeye
kuko n'Imana ubwayo yarahisemo iti hamwe noguma njana n'uyu muntu nkabiha umutima rwose iby'uyu muntu.
aliamua nikifuatana na mtu siku zote nitapike krizi.
Umva umutima wusaduka ugasanga byabaye.
Na Mungu akasema,
Imana ikiravuga ngo mwewe wanje
roho yangu haitashindana
ntazokwama ariko aranyinyana n'umwana w'umuntu, anyinyurana n'umwana w'umuntu ibihe byose.
na mtu milele. Lakini hata hivyo Mungu hakumtupa.
Ariko n'ibyo Imana ntiyamutaye.
Alisema mimi naishi na wewe,
Bati nzobana nawe,
na Mimi najua kama uko hatari.
Kandi ndazi ko uri umuntu agora Mungu.
Unataka kumiliki?
Ugomba kuraba ishavu yawe.
Tembea na mtu.
Gendana n'umuntu
Itika mazuri yake
wemere ibyiza vyiwe n'ibibi vyiwe.
na mabaya yake.
Ayi.
Utamiliki na haukubali mtu.
None worara gute ishavu utemereye umuntu afise umugisha wawe gute?
Halo.
Ayi.
Narudia halo.
Ndasubiye mu karababaza bakara.
Yesu alisema makwazo haina budi kutokea.
Yesu yavuze ati ibitsitaza ntibizobura kuza.
Sasa
None
na ngoja nikwambie,
inde nkubwire,
hata Mungu tukimshusha hapa
nayo Imana twayimanura ngaho
tukaanza kutembea naye kila siku,
tugatongana nayo buri munsi, tukabyuka tukaryama bukira bugaca, twayibona nk'amakosa.
tunalamuka, tunalala, tunarudia, tutamuona na makosa. Hata kama Mungu hana kosa.
Naho Imana idakosa.
Kuna siku utamwambia mbona Mungu ulileta mvula na nilikuwa na rendezvous?
Wobwiye Imana ati kubera ko Imana wazanye imvura kandi nari mfise rendez-vous ahantu habubahwa hakomeye,
Hautampatia makosa.
aho ntuzobibuye kure yagiritse.
Halo?
Halo.
Patie mwenzako mkono.
Amugenza w'ikiganza
Naambia kama unataka tufike mbali,
ugati nimwe babona ushika kure
nikamate vile niko.
numufate uko nyene ndi ntuzeho, numva uko ndi ibyiza ndaguhaye,
Kule mazuri yangu, mabaya tu uende na niombea.
amagufa nayo ubandanye usengera mpinduke.
Inua mkono sema amin.
Duze ukuboko uvuga uti amen, amen, haleluya.
Maaskari wakienda vita,
Ingabo iyo zitashe urugamba,
hata kama walikuwa na conflict kule kunyumba,
nabo bafise ibyo bariko barapfa muhira.
kama inaanza vita,
Iyo urugamba rutanguye,
wanaona adui, wanapiga adui, wanaleta risasi kila mtu,
babona umwasi bakagwanya umwasi, mwese bose barasa urusasu,
hawakumbuke ile mambo yao ya nyumbani.
ntibibuka bya bindi bapfa hari inyuma muhira.
Unataka kumiliki,
Uragomba gufatamira akarere kawe, urakeneye abantu,
unahitaji watu, tena watu muhimu.
kandi abantu b'ikimazi.
Na mtu muhimu ni nani?
Kandi umuntu w'ikimazi ninde?
Ni mwenye anakupeleka kwenye malengo yako.
Ni umuntu agutwara mu nteguro z'ubuzima bwawe, mu rutonde rw'ubuzima bwawe, muri kazoza k'ubuzima bwawe.
Nataka nikwambie kitu nguvu.
Nagira ngo ugire ikintu gikomeye cyane.
Ndio maana Yesu alimwambia Petro, toka nyuma yangu shetani.
Nicyo gituma Yesu yabwiye Petero ati Satani mva inyuma.
Lakini akamwambia Yuda,
Ariko abwira Yuda, mugenzi,
rafiki, fanya vyenye vilikuleta.
kora ibyakuzanye.
Wewe unapenda nani?
Wowe ukunda ni muri aba babiri.
Petro alikuwa anasema hatutaki ukufe.
Petero ati ntitugomba gupfa Yesu.
Yesu, hapana, usiseme ya kukufa.
Yesu ibyo gupfa bireke, bireke, bireke.
Shi hatutaitika.
Uyu mudayimoni wo gupfa ntabyo ntidukeneye.
Yesu akamgeukia,
Yesu aramuhindukirira ati toka va inyuma Satani.
shetani. Lakini Yuda anaenda mwambia, mnipe ile franga hapo,
Ariko Yuda ati izo noti ndazirye zimpe, je ndamubazanira.
mimi ndawapatia hayo. Na saba alimleta.
Kandi bamuza baje,
Yesu akatangulia kumwambia, rafiki, fanya mbio kazi yako.
Yesu akamubwira ati mugenzi, nyarutse ukore ibyakuzanye.
Sasa mtu muhimu ni nani?
None uw'ikimazi muri aba babiri ninde?
Ni Petro, ni Yuda?
Ni Petero, ni Yuda? Ninde w'ikimazi muri uyo mwanya?
Yuda ndio wa maana, kwa sababu ndio anamsaidia kufikia kwenye lengo.
Yuda niwe w'ikimazi, kuko niwe ariko amufasha gushika ku ntumbero y'icyamuzanye.
Hamuyaelewa?
Ntimurabitahura n'ubu. Bababwiye mwandike, bibaga ibyo mwanditse ngaho interrogation.
Mtu wa muhimu ni yule anakupeleka kwenye lengo,
Umuntu w'ikimazi ntujya gushikana ku ntumbero y'ubuzima bwawe.
haiko mwenye anakuonea huruma.
Si wa wundi akugirira impuhwe yo,
Hata kama akiwa mbaya,
naho yoba ari mubi uyo muntu,
kama ubaya yake anakusaidia kufika kwenye lengo,
nimba ikibi kiba kigushikana mu ntumbero z'ubuzima bwawe Imana yaguteguriye,
ni
Uyo niwe w'ikimazi muri uyo mwanya n'ikibi ciwe cyose.
Elikana na Penina, nani mzuri wa Ana?
Elikana na Penina, ninde mwiza kuri Ana ko muzi ubwenge?
Elikana akiona Ana anampa sadaka double kwenda kutoa.
Elukana abonye Ana yamuha ingero kabiri y'ivyarya n'ivyo atangira Imana ku vyo yaha Penina.
Na anamwambia usiogope.
Agaca ati: "Ntutinye chérie, naho utavyara, uracari nimero ya mbere, ndagukunda gusumba y'abana 10 womvyariye."
Hata kama hauzai, mimi nakupenda kushinda watoto 10. Lakini Penina akikuya anamwambia we sialisha wese
Ariko Penina we aserutse yabwiye ati: "We uriko uruzuza gusa kwa sugumwe hariya amadosiye y'amavoseptike niyo uzi utazi kuvyara,
na hauzali na wanakupatia pesa bure,
bakaguha n'amafaranga urya kuri gusa ataco umaze, wewe uri ubusa bw'intege."
wewe uko zero. Hiyo neno ya Penina
Iryo jambo rya Penina
ndio ilikuwa inasukuma Ana kuomba Mungu sana.
niyo ryasunikire Ana gusenga Imana cyane,
Ndio ilikuwa inasukuma Ana.
niryo ryateye intege Ana,
Ndio ilikuwa inamtia uchungu mwingi
niryo ryamutera akababaro ko mu mutima, kugeza nawe avuga ati: "Mpaka ndose umwana."
mpaka naye azale. Mtu muhimu haiko tu ule mwenye anakupa vyote vyenye unahitaji,
Umuntu w'ikimazi si wa wundi yama ivyo ukeneye byose,
lakini pia ni ule ambaye anakusukuma uzalishe kenye kiko ndani yako.
ariko kandi ni wa wundi agusunika kugira ngo uvyare icyo ufise muri wowe utagomba kuvyara kubera utinya ibise.
Halo?
Alo,
Unataka kumiliki?
uragomba gufatamira akarere kawe
Kusudi Yusufu amiliki,
kugira ngo Yosefu aragwe.
ilibidi auzishwe Misri,
Byamusabye ko agurishwa muri Egiputa,
ilibidi awekwe ndani ya gereza,
bisaba ko ashyirwa mu ibohero,
akutane na waziri wa mfalme,
ahure n'umukevyi w'umwami,
mpaka huyo mtu amseme kwa mfalme.
kugeza aho uyo mukevyi amuvugira ku mwami.
Ingekuwa minjo wewe,
Yaba rero jewe nari wewe, nosenza Imana, abwira Imana nti:
ningeomba Mungu, nimwambie Mungu, hata mie sielewi mtu muhimu ndio wa wapi,
"Naho ndaje sinahura uw'ikimazi uwo ari we Mana, ariko kubera ko wewe Mana uri uzi abantu bose n'aboshikana ku ntumbero y'ubuzima nziza, Mana we baduha uzana nta kundi,
lakini we Mungu unayemjua, Mungu walete, hata kama siwaelewe
naho jewe batahura
wala sitavumilia mambo yao,
cyangwa no kwihanganira ibigeragezo byabo n'amaho bagendana,
lakini kama wananibeba kwenye malengo,
ariko niba bashikana ku ntumbero ushaka gushikako, Mana umusehuzana,
Mungu walete tu, Mungu walete tu.
Mana sehuzana."
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Kanuni ya kumiliki
Irindi hame ryo kuragwa
ni kutambua watu.
no gutahura abantu.
Mambo ya Nyakati ya Pili 12
Aho ni Ingoma ya Kabiri 12,
32 hadi 40.
32 gushika kuri 40.
Biblia inasema kuna watu walimjia Daudi Siklagi.
Birivuga ngo hari abantu baje kuri Dawudi ya Gisukireni,
Kila mtu alikuwa na uwezo wake.
buri muntu yari afise ibyo ashoboye.
Wamoja walijua kupiga vita, wengine walijua kutupa majiwe,
Bamwe bari bazi kurwana intambara, abandi bari bazi guterera amabuye,
wengine walijua kupiga silaha za kila aina,
abandi bari bazi kurasisha ibigwanisho by'ubwoko bwose,
wengine walijua kupanga vita,
abandi bari bazi gutegura intambara nziza bakayitsinda, abandi bari bazi ibyo kumenya igihe n'umwanya,
wengine walijua wakati, walijua inayopasa watu kufanya,
bari bazi igikeneye gukorwa mu mwanya wacu n'abantu banaka, abandi bari bafise ibyo gufungura bikwiye, abandi bazanye ibigwanishwa bitandukanye.
wengine walikuwa na vyakula, wengine walileta silaha mbalimbali. Biblia inasema kwenye mstari wa 38,
Dawidi avuga ku murongo wa 38,
hao wote wakamjia Daudi
abo bose baza kuri Dawidi
ili wamtawaze juu ya Hebron,
kugira ngo bamufashe gutabara Heburoni,
ili aweze kutawala Hebron.
kugira ngo ashobore gufata abiri Heburoni.
Ninamuomba Mungu aliye hai, anayejua maono aliyokupatia, anayejua mzigo aliyokupatia,
Ndasenga Imana nzima izi iyerekwa yaguhaye, haleluya, izi umutwaro yaguhaye wikoreye,
aseleksione watu muhimu,
ihitemo abantu b'ikimazi,
alete watu wenye uwezo tofauti tofauti,
izana abantu bafite ubushobozi butandukanye cyane,
na kila mmoja bila upinzani
umwe wese ataguhiganwa kurimwo,
wakubali Kwa jina la Yesu.
Ubwo buntu buguherekeze mu izina rya Yesu.
Kila mtu asiyefaa
Buri muntu wese atari uw'ikimazi kuri wewe, Imana imutandukanye n'inzira yawe.
Mungu amuweke mbali na njia yako. Mungu amuweke mbali na njia yako.
Imana imushire kure y'inzira yawe.
Watu muhimu wakufuate
Abikimazi bagukwirikire mu izina rya Yesu.
kwa jina la Yesu. Kanuni ya tatu,
Ikigira gatatu, kane, niba ugomba gufatamira akarere kawe,
kanuni ya nne, kama unataka kumiliki lazima ujue kuinvest mali yako.
ni ngombwa umenye uziganye ubutunzi bwawe.
Ninarudia, lazima ujue kuinvest mali yako
Ndasubiramo nti ni ngombwa umenye kuziganya ubutunzi bwawe.
kama unataka kumiliki.
Niba ugomba kuganza no gufata mpiri.
Halo,
Alo,
halo,
alo,
mali ina nguvu
ubutunzi burafise burimo ubushobozi
na ina sauti
kandi burafise ijwi
inayoongea zaidi ya sauti yako.
rivuga ibitandukanye n'ibirenze ijwi ryawe.
Na katika habari za kumiliki,
Kandi mu makuru yo kuganza no gufatamira akarere,
hata watu wa dunia
n'abantu bo mu isi barabizi,
wanajua la main qui donne
ukuboko gutanga
c'est celle qui domine.
niko kwama kuri hejuru,
Hata dunia inajua.
n'isi irabizi ibyo.
Na ndio maana sasa utaona
Jewe muzosanga,
leo ninaanza kuongea hadithi moja, sikia kidogo.
reka ntange mvuga umugani umwe wumvirize neza.
Katika kitabu cha Mwanzo
Mu gitabo c'Itanguriro
sura 28, 25, 29 hadi 34,
igice ca 28, 25, 29 gushika 34,
uandike pia 32,
wandikira 32 mw'Itanguriro nyene,
13, 21.
13 gushika 21 mirongo iyo.
Ninasema Mwanzo 25,
Navuze Itanguriro 25, 20,
27, 29 hadi 34.
29 34,
Alafu 32, Mwanzo 32,
na Itanguriro 32,
13, 21.
13 gushika 21.
Haya maandiko inaongelea Yakobo.
Ibi vyanditswe bivuga kuri Yakobo.
Naomba usikie historia itakusaidia.
Ndagusaba iragufasha cyane.
Biblia inasema Yakobo wakati walikuwa ndani ya tumbo ya mama yao,
Bibiliya ivuga ngo Yakobo akiri mu nda ya nyina,
yeye na Esau ndugu yake
we na Esawu mwene wabo baratata bakagwana,
walikuwa wanapigana mpaka mama akaenda kuona nabii.
kugeza aho nyina yagiye kuraba umuvugishwa n'Imana.
Nabii akasema
Umuvugishwa aravuga ngo
mataifa mawili yako tumboni mwako,
amahanga abiri ari mu nda yawe,
mkubwa atamtumikia mdogo.
mukuru azokorera mutoyi.
Sasa ikafika wakati ya kuzaliwa.
Rero hageze umunsi wo kuvuka,
Wakati wa kuzaliwa,
igihe cyo kuvuka kigeze,
Esau na Yakobo wakapigana tumboni.
Esawu na Yakobo baragwana urugamba rwa runyene rwo mu nda.
Mimi natoka wa kwanza, mimi natoka wa kwanza.
Je ndi uwa mbere, ndasohoka ubwa mbere, nanjye ndasohoka ubwa mbere.
Ndani ya tumbo
Mu nda ho
Esau akashinda Yakobo.
Esawu anesha Yakobo.
Esau akatoka wa kwanza.
Esawu asohoka ubwa mbere.
Yakobo akamwambia, hata hivyo
Yakobo aramubwira ati nubwo bigenze uko, je sindavyemeye tu, ndagufashe igitsintsiri.
mimi sikubali, mimi nakushika mguu. Alafu Esau akatoka nje,
Esawu ngo yaba araserutse, Yakobo afashe agatsintsiri, basohoka bari ari imatane, turi kumwe tu.
Yakobo amemshika mguu, wakatoka nje. Na walipofika nje, Yakobo alielewa hapa kuna mapambano ya umiliki.
Bashitse hanze, Yakobo yatahuye ko aha hari intambara yo kuragwa iragi,
Pana mapambano, nani awe mkuu wa mwingine.
hari intambara y'ugomba kuba mukuru y'uwundi.
Wakakomala wote.
Bose barakura.
Yakobo akawa anapiga chakula, Esau ni muwindaji.
Yakobo aba umuko gukinjika umutetsi, wundi aba umuhigi.
Siku moja Esau anatoka shambani,
Umunsi umwe Esawu avuye mu ndimiro ashonje, avuye guhiga ashonje,
iko njaa, anafika nyumbani akakuta Yakobo amepiga chakula kizuri.
ageze muhira asanga Yakobo yatetse ibiryoshe.
Hapa ndio mlango.
Aha rero niryo rembo ryo gutwara ibyo nashaka.
Akamwambia, kubali tu,
Arambwira ati nyemerera byonyene
kama tangu leo nikikupatia
yuko uyu munsi ndaguhaye
we utakuwa mdogo yangu, mimi nitakuwa mkubwa wako.
ucuba mutoyi wanje, nanjye mbe mukuru wawe.
Esau bila kufikiri
Esawu ataniyumvire na gato
akamwambia, nipatie.
amwe ati mpanirire
Basi nikikupatia mara moja na utakuwa mkubwa wangu,
ivyo kuba umusamura hari ico bimariye ucusumba
na basi nikikula na ndio utageuka mkubwa.
cyane nabiriye ucuba mukuru wawe nuko nabiriye nyihere.
Nipatie. Halo?
Alo.
Biblia inasema akachukua akampa.
Bibiliya ivuga ngo aratora aramuhereza.
Yakobo akajua tangu leo
Yakobo amenya ko uhereye uwo munsi ntanguye kumuganza uyu.
ninaanza kumumiliki. Biblia inasema wakati wa kurithi,
Biba igihe cyo kuragwa kigeze,
baba alipoanza kuwabariki
igihe umuvyeyi se yataka kubahezagira,
aliita Esau, alimwambia najua hauna kitu,
yahamagaye Esawu ati ndazi ufise, ugenda mu ishamba uhige, unzanire igikoko, teke indya ziryoshe, ndye mpage ndyoherwe, umutima wanje uguhezagire.
lakini uende porini uwinde, ulete mnyama, piga chakula kizuri, nikule, niburudike, roho yangu ikubariki. Esau akaenda haraka.
Esawu agenda yihuta.
Yakobo naye akapewa taarifa na mama
Esawu nawe ahabwa amakuru na nyina
kwamba baba yako atabariki mtu leo,
ati so uno munsi agiye guhezagira umuntu, ariko so arashonje kandi akeneye kurya.
lakini baba iko njaa na anahitaji kula. Akimaliza kula atabariki mtu.
Niyaheza kurya arahezagira umuntu,
Na baba hatabagua mtu wa kubariki,
kandi so ntari bunebagure uwo ahezagira,
lakini atabariki atakayemlisha na kumshibisha.
we agaburira aza guhezagira umugaburira akamuhaza.
Yakobo akatengeneza kondoo haraka, akaleta chakula, akapatia baba.
Yakobo atunganya umwagazi aho nyene, azanye ibyo kurya aha se.
Baba akakula.
Se ararya, ahejeje kurya aramuhamagara, aramuhezagira, bene wanyu bazogukorera.
Alipomaliza kula akamvuta, akambariki, akamwambia ndugu zako watakutumikia. Kwenye Methali Biblia inasema zawadi ya mtu,
Bibiliya migani ivuga ngo ingabire umuntu ahabwa,
zawadi don ya mtu
ingabire y'umuntu
inampatia nafasi.
niyo imwugururira imiryango.
Zawadi ya mtu inampatia nafasi na kumleta mbele ya watu wakubwa.
Ingabire y'umuntu niyo imwugururira imiryango, ndetse ngimushikana imbere y'abami.
Zawadi, kama unataka kumiliki,
Ingabire y'umuntu, niba ugomba gufata miri,
jifunze kuachilia
niwige kurekura
mali yako.
ubutunzi bwawe.
Chochote ulicho nacho kina sauti
Icyo ufise cyose kirafise ijwi rirengeye ijwi ryawe wewe.
zaidi ya sauti yako, na mali yako ikiongea,
Kandi ubutunzi bwawe iyo buvuga,
hata mbingu zinaunga mkono.
n'ijuru riravyemeza rigashiraho ikidodo.
Baba alipomaliza kubariki Yakobo,
Se ahejeje guhezagira Yakobo, Esawu nawe arahindutse.
Esau naye akakuja. Baba akamwambia, wewe ni nani na wewe?
Se ati mbe nawe urinde?
Mimi nishamaliza zamani.
Cyangwa witwa nde? Je nahejeje kera.
Ndio ile nilikwambia mbele.
Nivyo nakubwiye kare nti gukora ikintu mu mwanya wo,
Fanya kitu kwa wakati. Fanya kitu kwa wakati.
gukora ikintu mu mwanya wo.
Esau alileta zawadi,
Esawu yazanye ikanuka canke ivyo bamutumye,
lakini alichelewa.
ariko yaracerewe.
Hakuleta kwa wakati baba alikuwa na njaa.
Bizanye mu gihe se yarashonje.
Yakobo alileta chakula wakati baba iko na njaa.
Yakobo yazanye ibyo kurya igihe se ashonje,
Alileta kwa wakati unaofaa.
abizana mu gihe gikwiriye.
Halo.
Alo, ndasubiyemo nti alo.
Narudia, halo. Sasa Biblia inasema tangu siku hiyo
Buriya Bibiliya ivuga ngo
Vita.
Esawu na Yakobo intambara ibiravyutse.
Esau akakimbia.
Esawu arahunga,
Akaenda kwa Yakobo akaenda kwa Labani.
Yakobo aja kwa Labani arahunga, atungira iyo.
Akatajirika huko. Alipokuwa anarudi alifanya kitu kwenye Mwanzo 32.
Arimo ahagaruka, yakoze ikintu mu Itanguriro 32.
Mbele ya kumuona Esau
Imbere yo kubona Esawu,
alituma makundi tatu ya kondoo.
yatumye imice itatu canke ubusho butatu bw'intama,
Anazituma ziende mbele kama zawadi.
abituma ngo bimwitangire imbere nk'amakado.
Mbele ya kutana na Esau akitoka kwa Laban,
Imbere yo kubona Esawu avuye kwa Labani,
alituma kwanza kado
yabanje gutuma iganuke,
iende ipite mbele yake.
gende imwitangira imbere.
Kama unataka kumiliki,
Nimba ugomba kuganza,
hapana kuwa na moyo mzito wa kuachilia mali.
ntube umuntu akomanaye umutima mu kurekura abantu.
Kama uko tayari kuachilia mali yako,
Niba witeguye kurekura ubutunzi bwawe,
utamiliki bila kizuio.
uzoganza ata ntambamyi n'imwe.
Na watu wanaoachilia mali,
Kandi abantu barekura ubutunzi bwabo,
Mungu anawapa kumiliki na wanamiliki zaidi na zaidi.
Imana ibaha kuganza kandi barushiriza kuganza n'ibirenze n'ibirenze.
Nataka niifunge na hili wazo.
Ngomba guhereza kuri iki ciyumviro rero.
Biblia inasema Ibrahim alipewa nchi ya Kanaani.
Bibiliya ivuga ngo Iburahimu yahawe igihugu ca Kanani.
Najua muda umeenda, lakini sikia hii wazo.
Ndazi umwanya wagera ariko umviriza kino ciyumviro, umpanga amatwi mureke gusamara.
Naomba uniangalie
Ndagusabe undabe aho ndi,
na waimbaji waniangalie.
n'abaririmbyi bose bandabe.
Ibrahim alipewa Kanaani,
Iburahimu yahawe Kanani,
lakini alikaa Kanaani kama mpangaji,
ariko yabaye i Kanani nk'umupangayi,
na alikuwa anakaribishwa kwa heshima,
kandi yarahabwa ikaze mu cubahiro ciwe,
na alikuwa anaishi kila mahali anataka.
kandi yaba ashatse hose.
Wakati Sara alikufa,
Igihe Sara yapfa,
ndio kitambaa ikamtoka kwa macho.
niyo igitambara cyamuvuye ku maso, ati: "Dore ndahamba hehe
Akajiuliza, nitazika wapi? Mbona sina eneo?
ko ntagira akarere canke ishamvu,
Na Mungu amesema nitamiliki Kanaani.
kandi Imana yambwiye ko nzoragwa Kanani?
Nitaimiliki je?
Nzoyiragwa gute kandi ntagirana n'imva?"
Na sina hata kaburi. Sasa kaendea watu wa Makpela,
Nuko agenda abantu b'i Maketeri
wale watu wa Beersheba, akawaambia, munipatie sehemu ya kuzika.
nibarishobora babwira ngo: "Mumpe aho ndi buhambe."
Mwanzo 23 inasema
Cyangwa mu gihe cyavuga ngo
walianza kumwambia watampa bure,
batakubwira ko bahamuha ku buntu.
lakini Abrahamu akasema hapana, kama mnataka kunipatia nafasi,
Aburahamu aravuga ati: "Oya, nimba mugomba kumpa ikibanza,
muache niinunue kwa gharama yake.
nyemerera ndahagura ikiguzi caho."
Abrahamu alijua siwezi miliki Kanaani
Aburahamu yarazi ko adashobora kuragwa Kanani
kama sijanunua eneo Kanaani.
ataragura itongo i Kanani.
Akanunua kiwanja Kanaani, akatoa pesa kwa watu wa Kanaani,
Acagura ikibanza i Kanani, atanga amafaranga ku Banyakanani,
wakampatia kiwanja.
bamuha
Sababu niliitika kulipa tiketi ya kuja
Kubera ko nemeye kuriha itike yo kuza gushika ngaha kugira ngo uganze, rekura ifaranga risohoke.
ili umiliki. Achilia pesa. Ukipeana pesa
Iyo utanze amafaranga
inakupatia haki ya kumiliki.
aguha uburenganzira bwo kuganza.
Na kama umeachilia pesa kwa kitu,
Kandi niba urekuye amafaranga nawe mu kintu,
serikali haiwezi kuzuia kuimiliki.
leta ntishobora kukubuza kwegukira ico kintu wasize amafaranga yawe.
Mapepo haiwezi kuzuia kuimiliki.
N'abadamu ntashobora kukubuza kuganza ikintu wasize amafaranga yawe.
Mtu hawezi kuzuia kuimiliki.
Nta muntu yakubuza kwegukira ico wasize amafaranga yawe.
Na Mungu hawezi kuzuia ukimiliki.
N'Imana ishobora kukubuza kwegukira ico wasize amafaranga yawe, kubera ko washizemo amafaranga uburyo bwawe.
Kwa sababu uliweka pesa. Kama unataka miliki,
Nimba ugomba kwegukira ishambu, tahura akarere kawe,
elewa eneo lako. Elewa wakati unaofaa.
tahura igihe gikwiriye,
Elewa watu muhimu kwa umiliki.
tahura abantu b'agaciro bagufasha kwegukira akarere kawe,
Weka pia mali kwenye eneo hilo.
kandi urekure n'uburyo bwawe utsinganye muri ico kintu ugomba kibi cawe.
Kama unatembea ndani ya hizo kanuni,
Niyo gendera muri ayo mahame,
kila eneo utakapofika ni eneo lako.
aho uzoshika hose kazoba ari akarere kawe, kazoba ari akarere kawe, kazoba ari akarere kawe.
Ni eneo lako. Ni eneo lako. Kwa sababu kama Mungu amesema utamiliki mahali fulani,
Kubera ko Imana yavuze ngo uzoragwa ahantu kanaka,
hata muda ipite, hata watu wabaki, mwisho na mwisho watakuya kukutafuta.
naho umwanya worengana, n'abantu bogumaho, iherezo n'iherezo bazoza kukurondera bagutaye.
Maana Yefta alikuwa mumiliki wa nyumba ya Efraimu,
Kuko Yefuta yari we samuragwa w'inzu ya Efurayimu,
wakamfukuza babake alipokufa.
baramwirukana hose yarapfiriye.
Lakini vita ilipokuja walienda kumtafuta.
Ariko intambara imaze guhaguruka, bagiye kumurondera.
Na mimi ninaomba Mungu, kwenye eneo lako la kumiliki, kama kuna mtu alipavamia mchana ya leo, Mungu amutie roho ya kukutafuta wewe, akose amani mpaka wewe uwe mahali pale, mpaka urudie kwenye nafasi yako.
Nanjye ndasenga Imana mu karere kawe ko kuganza, nimba hari umuntu yaguteye aho hantu, uyu murango w'uno munsi, Imana imushireho impwemu yo kukurondera wewe, abura amahoro kugeza wewe ushitse aho Imana yaguteguriye, kugeza winjiye mu kibanza cyawe.
Kama kuna mtu anaikalia kiti chako, Mungu amuondoe na wewe ukae kwenye kiti chako.
Nimba hari umuntu yicaye ku ntebe yawe, Imana imukureho, nawe uvyagire ku ntebe yawe.
Mungu amuweke mbali, kile kiti ni cha kwako.
Imana imushire kure irya ntebe yiyawe.
Ninasema hivi, kama kuna mtu ambaye ni wa muhimu unahitaji ili umiliki, Mungu aumbe connection.
Ndavuze nti nimba hari umuntu igira ikimazi ukeneye ngo ushobore kuganza, Imana iguhe iyo connection yo guhura nawe.
Mungu aumbe connection.
Imana ishyiraho imigenderanire, kuko umuntu afise imigenderanire
Maana mtu wa connection habaonake sana tokea,
ntibamenya igihe aserukira, ntibamenya n'inzira yaciyemwo, ariko bamubona yahagaze imbere y'abandi.
habaonake njia alipitia, lakini wanamuonaka alishasimama mbele. Mtu wa connection
Umuntu afise imigenderanire myiza n'abandi ntaca mu miryango abandi bacamwo, we yama yisanga ahagaze imbere y'abandi.
apitake kumilango ya watu yote, lakini anajikutaka iko mbele ya watu wote. Na mimi ninakuombea, hata kama hakuna opportunity,
Nanje ndagusengera, nata amahirwe uriko urabona, nata muryango wowe uriko urabona.
hata kama hakuna mlango, Mungu akufikishe kwenye eneo.